Hubiri kabisa kabisa ni kuambia watu waache mabaya yanayoonekana. Hubiri ni kumwambia yeyote anayefanya mabaya aache mabaya, yaani ni mabaya yanayoonekana. Kasome kitabu cha Danieli 4 mstari wa 27. Danieli anamwambia mfalme Nebukadreza, kwa sababu yeye mfalme, uache dhambi yako kwa kuacha maonezi unayofanya ukiwahurumia maskini. Hapa ni Danieli alikuwa anamwambia Nebukadreza, ile ndio injili. Yaani ndio injili. Danieli anamwambia mfalme, kaache mabaya, kaache dhambi zako. Nenda kasome ile Luka 3, Yohana Mbatizaji anahubiri, anawaambia watu watoza ushuru wasitoze kiwango zaidi ya kile walichoamriwa, askari watosheke na mishahara yao. Unajiuliza, unasema Yohana ametumwa na Mungu, ameletwa na Mungu, anakuja anahubiri, anasema askari watosheke na mishahara yao, ama TRA wasitoze zaidi ya kiwango alichoamriwa. Leo hii ukihubiri ukasema jamani, TRA msitoze zaidi ya kiwango mlichoamriwa, wanakwambiaje? Unachanganya dini na siasa. Aya, kama hiyo haitoshi, maandiko kwa mfano kasome kwenye vitabu cha Wafalme wa Kwanza 21, utamwona Eliya Mtishbi baada ya mfalme Ahabu kumuua Naboth kwa sababu ya shamba la urithi ambalo alimkatalia kumpa Naboth, akapanga mpango. Alipopanga mpango akamuua. Ahabu akapanga mpango wa kumuua Naboth. Alipofanikiwa mpango wa kumuua Naboth, neno la Bwana lilimjia Eliya Mtishbi. Sasa sikia ninachokwambia hapa kwamba kwenye Biblia Roho wa Bwana alikuwa analeta maneno kwa manabii wakawaambie watu kwa habari ya uovu waliofanya wauache. Leo hii kuhubiri kumwambia mtu kwa habari ya uovu alioufanya auache, kwamba enyi mliohusika na mauaji ya Oktoba 29, tubieni uovu wenu, tubieni mauaji yenu. Wanakwambiaje? Wewe unachanganya dini na siasa. Lakini kwenye Biblia watu waliohubiri Injili waliyataja maovu ya watu, waliyakabili maovu ya watu. Yaani hawakuwa wanahubiri kimviringo, walikuwa wanahubiri kwa kutaja maovu waliofanya watu, kwamba kwa uovu 1, 2, 3 mliofanya mnatakiwa kutubu. Na hiyo ndio njia ya kuhubiri, kwa sababu unakuwa unawaambia na vizazi vijavyo na vijavyo vijue jambo la aina hii ni machukizo mbele za Bwana wa majeshi.